Yangu ili kufaidika na mradi wa nyumba 110 zilizokamilika mjini Kianyaga. Katibu wa Afya ya Umma Mary Muthoni amesema nyumba hizo zitauzwa kupitia mpango wa ununuzi wa mpangaji na ziko tayari kwa matumizi. Aidha, zitawapa makazi bora wafanyakazi wa umma na vilevile wafanyabiashara. Muthoni amesema mradi huo umebuni nafasi za ajira kwa vijana na wanawake na kutaka viongozi kuepuka kuingiza siasa katika miradi ya maendeleo.
On my way home, I thought of passing through this government project, the Kianyaga Housing Project. And really, it's amazing, amazing. 110 units, 3-bedroom houses, 40 units, 2-bedroom houses, another 40 units, and another 30 units for bedsitter. And really, to the members of the public, issues to do with health, when we talk about Social Health Authority, when we talk about housing projects, when we talk about digital economy, when we talk about agriculture, we are not guessing. You can see this is what is in my village, in my hometown. And I am sure the houses are already being bought because this project is almost complete by now. It would be amazing to see individuals come to settle here.